Okay. Yes, hii ni Somba TV online kama kawaida. Sasa leo bwana, tunazungumzia masuala ya soka. Nafikiri kwamba kama ulikopo umefuatilia mechi ya Simba jana na AS Vita, kama ulivyoona Chris Mugalu penalti katupia, ila kwa mbali kule na mheshimiwa mmoja hivi, yeye ni shabiki wa Yanga, tena Yanga tena ana kadi, sio shabiki wa Real na kadi juu. Nataka nimuulize ameonaje mechi ya jana na je, mechi yao ya leo ambayo nafikiri wapo Mbeya wanakutana leo. Ngoja nione naye mheshimiwa, sijui kama tunaelewana au hatuelewani. Kaka vipi?
Bwana poa, mambo vipi?
Amani.
Shwari ni aje?
Bwana, mimi naitwa Somba D toka Somba TV online.
Ndio.
Naona nikae kidogo vizuri hapa. Nafikiri wewe mwana michezo au sio?
Yes.
Kimtindo au sio?
Ndio. Ah, sio kimtindo, ndakindaki kabisa.
Kindakindaki, shabiki wa Yanga.
Nimeucheza mpira kabisa. Ndio maana unaona nimevaa nyuzi bora kati ya nyuzi bora.
Umeucheza mpira?
Sana, sana, sana. Nimecheza mpira.
Namba ngapi mzee wewe?
Da, yani mimi nilikuwa kiraka namba 5 nimecheza namba 9, namba 10 ndio namba zangu za bahati hizo nilikuwa nikiingia vibaya.
Mikoba. Yaani masuala ya mikoba kama kawaida.
Pakipaya nyuma naingia nakuja nadhibiti, lakini kwa ni 9 10 huwa sifanyi makosa.
Good. Sasa hii ni Somba TV na leo bwana tunajaribu kubebesa bebesa kidogo, kunyapia nyapia na kudodosa dodosa mechi ambayo imechezwa jana na wapinzani wenu au watani wenu wa jadi Simba Sports Club ambayo ilicheza na AS Vita wakaibuka ushindi wa goli moja la penalty la Chris Mugalu.
Ndio.
Wewe unalizungumziaje au mechi kwa ujumla unaionaje? Tukiacha ile utimu.
Kwanza kabisa, cha kwanza lazima ujue kwamba cha kwanza kabisa tunaipongeza kwanza Simba.
Okay.
Kwa hatua ambayo imefanya. Yaani kwa mchezo ambao imeonyesha ikiwa ugenini, imeweza kumiliki mpira, imekwenda imemheshimu mpinzani wake, imemheshimu mwenyeji, pili ikachukua maamuzi sasa hatua.
Yes.
Unajua unapomheshimu na unapotengeneza nafasi za kushinda, maana yake umemzidi mwenyeji wako kimpira.
Okay.
Kwa kweli wamefanya vizuri. Sio Simba tu sasa, sio kuiongelea Simba manake hapo kwa wa Rwanda, watu wa Burundi wanasema Tanzania imefanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa ndio hicho.
Okay. Mimi nimefurahi kusikia hilo neno. Unawaambiaje wale mashabiki ambao kwamba wao hawanaga ule Utanzania? Mfano leo hii Simba imecheza na AS Vita ambayo sio ya Tanzania, na kesho Yanga inaweza ikacheza labda na AS Vita ambayo sio ya Tanzania.
Ndio. Ndio.
Kitu ambacho nimekupenda wewe, umesema kwamba sio ya Simba tu au sio Rwanda vipi, wanasema Tanzania ndio imeshinda.
Ndio.
Je, wale mashabiki ambao kidogo wao wanakupa tofauti na mawazo ya kwako wewe?
Kwanza kabisa lazima watambue kwamba hii ni ligi ya mabingwa.
Yes.
Kama sisi ambavyo tunatarajia kwamba msimu huu tunachukua kombe, kwa kuwa Simba atakuwa namba 2, sisi tutakuwa mabingwa, tutakwenda kukutana nao.
Oh, yo.
Na ambacho mimi nataka niwaambie tu kwamba sasa hivi Ibenge anatakiwa ajitathmini kwamba ya AS Vita kwa sababu gani umeacha spare zako zote nje 5 ambazo unazitegemea, unakwenda kujaribisha bunduki kwenye vita.
Kocha wa AS Vita.
Siku zote unapokwenda kujaribisha bunduki na lazima ikuletee shida. Afu pili ajitathmini, kakaa kwa muda mwingi, atafute maisha sehemu nyingine, awaachie wengine waibebe AS Vita. Na kwa mashabiki wenzangu ambao wanatutazama sasa hivi wanasikiliza kwamba tunapokuja katika upande wa ligi ya Tanzania huu tutarudisha upinzani wetu pale pale. Tunapokwenda ligi ya mabingwa ni lazima tujue kwamba pale tunakwenda kupeperusha bendera ya nchi. Ushinde Simba, ushinde Yanga, maana yake pale umekwenda kupeperusha wa Tanzania. Umeshaelewa?
Kuna shabiki mmoja wa Yanga alisubutu kusema Tanzania hainaga bendera nyekundu, yani rangi nyekundu. Kwa hiyo na maana yeye kwake swala hili la kuwa na uzalendo wa timu kama hii imetoka ya Tanzania, iwe Yanga iwe Simba, na maana yeye anakwambia yeye ni timu yake Yanga Yanga tu. Labda mtu kama yule wewe unamwambiaje?
Sasa hayo ni masuala ya interest za mtu mwenyewe.
Binafsi.
Yes, kwa hiyo yeye mwenyewe ana passion yake. Lakini hata ukiangalia bendera yetu ya taifa hatujaona rangi nyekundu, si unaelewa?
Ni kweli. Okay.
Kwa hiyo kuna timu ya wananchi kama Yanga, ndio maana imeitwa timu ya wananchi. Ni timu ambayo ni imeweza kusaidia mambo mengi sana.
Hapo hapo nataka uniambie hili neno la timu ya wananchi limetoka wapi? Bwana, mimi linanipa ukakasi.
Wananchi ndio kama sisi, wananchi ndio kama sisi kwa sababu timu ya wananchi unakuta asilimia kubwa sisi si mpaka labda tutegemee labda watu fulani waje wawekeze kwetu.
Unaposema timu,
Kikubwa tunapoona pamepwaya tunaingia mifukoni, tunachangia timu yetu ili mradi isimame. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuibeba.
ngoja basi baba, ngoja basi baba. Kwanza umesema unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Hans Aniseti.
Hansi. Sasa sikiliza Hansi kwanza.
Yes. Yeah.
Hili neno wananchi. Kwa hiyo ina maana ukisema wananchi si unajua si wote wananchi wote.
Wananchi ndio hawa wanaonitazama. Ndio. Hata wewe najua, una timu yako.
Kwani mimi sina simu. Mimi si
Najua una timu yako. Wewe usikatewa. Nyinyi bwana, nyinyi wewe mnatuzengua. Hata wewe una timu yako. Ndio maana nasemaje, hata wewe ni mwananchi.
Hapana.
Hata mwana Simba tu mwenyewe aliyevaa jezi akiwa anasemaga, mwananchi bwana. Mwananchi, mimi ni mwananchi. Yaani yuko kidamdamu.
Hansi, mimi leo kwa sababu muda hautoshi, lakini nitakutafuta uweze kunidavulia ili neno wananchi. Tutoke huko tuje kwa kocha wa Simba Sports Club.
Sawa.
Una maoni gani kumpa? Baadaye nije kwenye Yanga.
Kocha nimemuelewa kwa sababu gani? Kocha anapofanya hata sababu zake hazitabiriki.
Yes.
Yaani anatoa mtu na anaingiza mtu kwa sababu amekaa nao mazoezini kwa muda mchache, lakini bado sababu zake zinakuwa na maana. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ni kocha ambaye anapenda kusoma mbinu na ana uwezo wa kufanya kitu kizuri.
Okay.
Hilo silipinge. Kwa sababu gani? Usio unapinga sana unaweza kuonekana kuwa mchawi. Kuna kitu anakifanya na kinaonekana kuwa bora. Sasa kwa hiyo nasema kocha yuko vizuri, inawezekana AC Vita wakajua kwamba wamecheza na kile kikosi wakajikuta wanakuja Bongo wanakutana kina Morrison, wanakutana na watu gani ambao hawakuwaona kabisa.
Yeah.
Wakina Nyonyo, wakina Mkude, matokeo yake ndio vitu vya kuchanganya, ndio vitu vya ndio kitu kama hicho.
Balaa inakuja jua balaa.
Na kingine sasa, nyinyi Simba anachowaambia. Mwende wana Simba hao.
Nyinyi sasa au wao Simba? Okay, nasikia nyinyi.
Maana naona unanifuata, naona kama ni mwana Simba.
Okay.
Ninachotaka kusema ni kitu kimoja cha msingi sana ambacho watu wazingatie kwamba Simba kwa nidhamu ambayo ameionyesha akiwa Rwanda,
Yeah. Kongo.
Kongo, akiwa Kongo aliko kwenda, nidhamu aliyoonyesha Kongo pale ndio anatakiwa aje aionyeshe kwenye uwanja wa Taifa. Maana wale jamaa watakuja kwa minajili kwamba nafunguka. Umeshaelewa? Na Simba naye akisema afunguke asiwaheshimu, kuna mengine anaweza kutokea. Unaweza mtu akapigiwa nyumbani.
Inaweza ikatokea.
Hayo yapo yote.
Okay.
Kwa hiyo nidhamu ni kitu cha msingi.
Sawa.
Umeshaelewa?
Anasema nidhamu ni kitu cha msingi. Huyu anaitwa Mr.
Leo mabingwa leo.
Ansi. Mimi naitwa Somebody toka hapa Somebody TV Online.
Bado Yanga leo iko uwanjani.
Hapa sasa wewe sio msemaji wa Yanga wala huna mamlaka ya kusemea Yanga.
Lakini leo tunataka tuwakaribishe.
Ila na maswali yangu. Kabla tujaenda katika asubiri, kabla tujaenda katika mechi ya leo.
Somba, Somba umeagizwa Somba. Somba, angalia na muda wenyewe.
Dakika moja, dakika moja, dakika moja, dakika moja.
Angalia muda mshikaji.
Nataka ile mechi ya kirafiki, ile ya Africa Sports ile ilikuwaje?
Tunaongelea mechi iliyopo leo bwana.
Ile kidogo tu, kidogo tu.
Mechi. Yaani ndio maana nakwambia hivi, sikiliza, hawa makocha hawatabiriki.
Pa!
Makocha wanapokuwa wanakwenda kwenye michezo migumu hawawezi kutumia mbinu zao zote uzijue, maana wanajua wanakwenda kukutana na Mbeya.
Ndio.
Na tayari watu walikuwa wameshamwangalia Feston kwamba atakwenda kufanya nini.
Okay.
Umeshanielewa? Atakwenda kufanya nini? Lakini kufuatana na vile watu walivyokuwa na matarajio yao na kocha akaja kivingine.
Okay.
Kwa hiyo ile pale sisi nasema hivi, kwetu sisi haijatuathiri.
Okay.
Ila leo ndio tutakwenda kujua kwamba tunafanya nini pale ndani.
Mbeya City sasa.
Ndio Mbeya pale.
Umeenda moja kwa moja.
Ndio maana nasemaje pale Mbeya leo sasa. Yaani leo ndio watajua tulisajili Garasha au tulisajili mchezaji.
Au mchezaji. Ukipewa nafasi na kocha, piga kikosi cha kwanza kwa haraka haraka, unanipangiaje kwenye kikosi cha
Kikosi cha kwanza kinafahamika kabisa kwa timu kama Yanga.
namba moja? Namba moja.
Namba 1 pale anasimama Metacha Mnata.
Sawa.
Namba 2 atasimama Kibwana Shomari. Namba 3 Yasini. Tukija namba 4 na 5 pale tunawakabidhi wenye nyumba zao. Yupo Mwamnyeto, tunamkabidhi Lamine Moro.
Sawa. Sawa.
Tukija namba 6 pale yupo Mukoko Tonombe ambaye ametoka pale pale si Vita.
Sawa.
Tumeona pengo lake pale.
Sawa.
Umeelewa? Tukija namba 7 pale tunamdumbukiza Tuisila Kisinda.
Okay, na alikuwepo kule.
Tukija namba 8 alikuwepo pale na umeona pengo lake. Unajua tukija pale namba 8 tumkabidhi Faisal Salim Toto, fundi.
Sawa.
Ukiongelea mafundi kama kati ya mafundi Tanzania hayupo namba 8 kama yule Faisali.
Fundi. Okay. 9.
Kwa hiyo tukija namba 9 tunamkabidhi pale Festo.
Okay.
Anasimama pale namba 9. Kwa hiyo namba 10 anatakiwa asukume Haruna Niyonzima, baba mzazi.
11.
11 pale tunamkimbiza, tunaweza tukamkimbiza tukamweka Yakuba, aidha tukamkimbiza pale, tukamkimbiza huyu dogo nani huyu?
Nani huyo?
Tunataka tumweke hapo huyu dogo huyu nani huyu? Jina limenitoka kidogo. Kwa hiyo Yakuba akisimama pale tunakuwa tuna uwezo, kwa maana Yakuba ana uwezo wa kucheza namba zote. Kuna Kaseke anaweza akakimbia pale. Kwa Kwa hiyo yani kuongelea si Yanga ina kikosi kipana. Kwa siku ya leo watu wategemee surprise.
Mambo mengi.
Yani leo mambo mazuri.
Asante sana. Anasema kwa siku ya leo wategemee mambo mazuri. Naitwa Somebody, tukutane wiki ijayo. Bye.